Watu wanaweza ona pengine mimi nilikuja nikageuka, tukashikana na maybe Peter tukadhulumu ule msichana, ama pengine Peter amedhulumu ule msichana na mimi niliambia watu kwamba nitasaidia huyo msichana, si ndio?
Yeah.
So nikaona ni vizuri pia venye nimeenda kuchukua zile document, ni vizuri kama nitakupata mahali popote, ndo that's why nimeona nimekuita mpaka mahali naishi.
Hello guys, it's your boy Official Flexis and you're back again with a new video, and of course this is the best loyalty show here in Kenya. Guys, I miss you, I miss you, I miss you, I miss you, and I miss you so much. Thank you so much for the prayers. Thank you so much for supporting. Thank you so much for calling. Thank you so much for texting to check up on me. Yeah, Mungu ni mkubwa na tunashukuru. Jioni hii tuko na Bakari hapa. So vipi bwana Bakari?
Nashukuru Mungu. Mi niko mzima, niko salama, ni muheri wa afya. Nimekuwa nikikutafuta ndugu yangu.
Ngoja kwanza. Beka, nani anakusponsor? Guys, look at this guy vile saizi amechange bwana. Who is sponsoring this guy? Hebu tuambie wa siri ni gani?
Mi nasema tu roho yako pia ikiridhika, mambo unaona zinabadilika tu. Hata si lazima ati kama kuna mtu anakusponsor. Lakini ukiridhika na roho yako vitu zinakuwa tu poa. Lakini nashukuru. Najua kuna mambo nyingi watu wanaweza sema maybe niko na sponsor nini, lakini mi naamini tu ni venye tu moyo wangu umeridhika, nimeshiba. Ya, hata kama yuko sitaongea sana juu ya hiyo.
Imekuwaje bwana? Hivi imekuwa karibu wiki kadhaa bana, hatuonekani, hatuonani.
Nimekutafuta manake si unakumbuka ile siku nikakutafuta nikakwambia nimesikia story ya Peter yuko kule na huko ndani pale mahali tukaenda tukampata kwa car wash. So nimejaribu kukutafuta, kuitaita, lakini kama venye ulivyoniambia hali yako ya afya ilikuwa haiko vizuri.
Bana.
Pole, lakini nimeona leo kidogo na kuona uko sawa mpaka umekuja kuniona. Ama pengine mulipata laana, manake nimesikia huyu rafiki yako huyu naye pia anafanya loyalty test huyu. Anaitwa nani? Kipluto.
Oh yeah, the Pluto, yeah.
The Pluto, yeah. Nimekuwa nikisikia hiyo story ya kwamba sijui kuna venye kuna story sijui zingine huwa ni za uongo nini. Ndo maybe kuna laana watu wameomba dua mumepata laana. Ndo nikasema hata huyu rafiki yangu pekee ameangukia kwa hiyo shida nini. Ndo nikawa worry nikasema kwani yule jamaa amepata na problem na huyu naye pia amegonjeka, nyote mmekuwa na depression. Shida iko wapi?
Lakini mi nimekuwa mgonjwa, si ati nimekuwa depressed bwana.
Oh. Unajua ile kazi ambayo mnafanya ni kazi nzuri. Lakini hasa unajua shida ni kwamba kama venye saa zingine mnaweza kwenda kuingia katika mahusiano. Sasa si mahusiano yote ambao mkiachana nayo watu huwa wana feel better. Kuna wengine mnawaacha wakiwa wanalia, mmewacha katika hali ambayo ilikuwa ni ya utatanishi, unaona? Sasa kama tuseme kama mfano hii yangu. Hii yangu ni venye mimi niliibeba na nikaikubali. Ndio maana unaona napambana nao mpaka sasa na naendelea nao vizuri. Lakini kama laiti ningekuja na nikakubeba wewe ni mtu mbaya na umekuja kuniharibia mpango wangu. Unajua huwezi jua maybe nikaenda kulia mahali nikakuombea dua mbaya ama nikaenda nikafanya kitu chochote, hata mambo ya ushirikina ingekusumbua. So rafiki yetu wacha tumuombee, ama rafiki yako wacha tumuombee. Pengine alipatana na situation yenye watu hawakufeel poa, wakaenda wakamfanyia venye walimfanyia.
Lakini oh, to our brother the Pluto, we really pray for you. Depression ya hutokea na kwa hii field kila mtu ataifikiria kitofauti. Huwezi jua labda ni financial depression ama family depression ama ni nini. Yani depression inaweza kuja na any dimension. Mi mwenyewe nilikuwa shocked kuona hiyo story kwa sababu this is a guy mwenye amejiestablish, ako na pesa, ako na gari, ako na wife, ako na channel yake inafanya vizuri. So ile niliona hiyo story kidogo pia nami ilini, lakini
Hiyo ndo sasa, hiyo ndo ilikufanyisha ukagonjeka nini?
Hapana, mi nilikuwa mgonjwa hata kabla ya hiyo story yake.
Okay.
Unaona, so Tunamwombea tu mahali popote penye yako. Our thoughts and prayers are with you and you'll be okay. You see, tunajua tu next utatuuploadia pale video and you'll post on Instagram to tell us you're now good and the family is okay.
Mi naweza sema tu kiupande wangu watu wa loyalty test, eh? Mi naweza sema tu yani upande wangu mimi ni kama pia wamekuja wakanifungulia njia, pia wakanifanya pia nione si poa kunyemelea ama kutumia mtu vibaya. Na pia ukija ukipatikana unadanganya mwenzako katika mapenzi, unafaa pia ufunguke na uchange. Haufai kukwamilia pale ama kuona ni kama ulikuja ni sawa na tuseme umepatikana na hatia na umepelekwa jela, umefungwa. Sasa unajua ukifungwa usibebe kama jela ni jeraha. Unafaa kwenda jela ulani kile kitu umekosea. So ukitoka kule hata uje uchange katika community, ufanye vitu ambao ni right. Ndo at least jamii pia wakuelewe kwamba huyu alienda jela lakini ameenda jifunza sasa. Amechange behavior yake. So kwa wale ambao nafikiri wanapatikana katika makosa and then wanawachukulia nyinyi kama ni watu wabaya, au maybe wanaweza kuwa wanawasoma nyinyi kwa njia baya. Lakini mimi upande wangu mimi naweza sema pia yani mmenipatia akili ya kufikiria zaidi. So imenifanyisha hata sasa nikianza mahusiano mengine naweza kuwa na mahusiano ambayo naweza kuwa very keen, na hata kama kuna mtu atataka kunisupport naweza kutaka kumrespect, siwezi taka kummisuse, na chochote kile ambacho nitakuwa nafanya namweka wazi. Yeah, so ni kama nilipata a lesson.
Yeah. So ulikuwa hapo kwa kwenda kwa nani, kwa Peter. So baada ya kuongea na Peter, okay, baada ya ile interview sijui nini ilifuata baada ya hapo.
Baada ya ile interview manake tulikuwa tumeongea na Peter na tukaelewana, so unaona the way nilimapproach, eh? Nilikuwa nikamfuata Peter tukaongea naye mpaka tukaelewana, akasema ako tayari. So hata wakati nilikuwa nataka kurejea tena huko kwenda kumuona, ndo that time nikawa nakupiga piga simu, lakini nafikiri ulikuwa katika hiyo situation yako ambayo sasa ulikuwa hujisikii poa. Lakini nikawasiliana naye, akashika simu zangu, tukaongea mpaka tukaenda tukaonana. Tukaonana ndo nikamweleza Peter, vipi, mbona ulisema utatayarisha hizo document upeleke mwenyewe, mbona bado hujazifikisha? Akaniambia ni kweli bro, lakini kwa sababu ya mambo ya hapa na pale ndo maana sijafika. Nikamwambia basi sawa, leo nimekuja. Akasema mbona hujakuja na yule jamaa wako? Nikamwambia hata yule jamaa huwa nikija naye ni ile naja naye tu, yani kama evidence yani, lakini sana sana hii issue inanihusu mimi na wewe na Saumu. Kwa hivyo si ati kila kitu nikija hapa lazima niwe na Felix, unaona.
Yeah.
So tukaongea mpaka tukaelewana, akanipatia documents, eh.
Yeah.
So kumbe alikuwa amechukua title deed na zile pepa zile za ile nyumba, lakini zote akanikabidhi. Na pia kabla nitoke pale nikampigia Saumu nikamuuliza alikuwa amechukua nini na nini, akaniambia ni title deed na hizo karatasi za nyumba, na nikaconfirm ni hizo kweli amenipatia. Akamwambia ni sawa. Nikachukua hizo pepa nikaja nazo. Sasa nilipokuja nazo pia nikasema kwa sababu hii story tumekuwa tukiweka kwa mtandao kwamba mambo venye yanaenda, naweza ona watu wanaweza ona pengine mimi nilikuja nikageuka tukashikana na maybe Peter tukadhulumu ule msichana, ama pengine Peter amedhulumu ule msichana na mimi niliambia watu kwamba nitasaidia huyo msichana, si ndio? So nikaona ni vizuri pia venye nimeenda kuchukua zile document, ni vizuri kama nitakupata mahali popote, ndo that's why nimeona nimekuita mpaka mahali naishi, ndo nikasema ni vizuri nije nikuonyeshe document, hata niko nazo hapa. Nikasema ni vizuri kama nije nikuonyeshe document ndo uone kama ni kitu ya ukweli. Nikasema wacha nikuite, nikishafika hapa nikuonyeshe. Unaona hii ndo title deed. Unaona?
Mbona jina haijabadilishwa? Bado ni Bakari Said Mtengo.
Bado jina ni yangu, bado hatuja change. So uzuri ni kwamba document nishazichukua, niko nazo mkononi. Na sasa hii hata kama Saumu yuko mahali popote anaona document nimeshazi receive mwenyewe kwa mkono wangu kutoka kwa Peter. So nitaangalia utaratibu wa venye naweza zibadilisha majina kwa majina ya Saumu, ama nimpelekee Saumu zikiwa bado zikiwa katika majina yangu. Kwa hivyo ni yeye mwenyewe tu, lakini tayari nimekuta hapa ili kuja kuonyesha watu pia evidence ya kwamba document niko nazo na ziko kwa majina yangu bado. So mimi nikipata time nitaenda kuzichange, lakini kama sitapata nitakaa nazo, lakini pia kama yuko na wasiwasi nitaweza kumfikishia hizi document mwenyewe. Hii kama nilivyokuambia, hii ndo title. Alafu hii ni ile plan ya nyumba.
Yeah.
Alafu sasa ndo zikafanywa approval.
Ndio hizo pepa zote nafikiri hata unaweza kupitia ukaziangalia.
Mm.
Sasa hizi zote ziko kwa majina yangu sasa.
Mm. So, sawa.
Yeah.
Ni photo photo.
Yani lazima upewe hizi sasa. Unajua ukishaandika, ukishapeleka kule kwa mambo ya housing, huwa unafanywa approval ndo nyumba yako ikuja kuangaliwa kama umejenga kihalali ama ni chini ya miti.
Mm. Mm.
Maanake unaweza kujenga nyumba kumbe umejenga kwa barabara.
Yeah, oh yeah.
So watu lazima watu wa national government na county government lazima wakupitishie hizi vitu ndo uweze kujenga. Yeah.
So wazirudisha tu.
So hizo document zote niko nazo.
Mm.
Kwa hivyo mahali popote Saumu pale ulipo, ujue nimefanikiwa kuona Peter na nimeshachukua document.
Mm. Mm.
Kwa hivyo anytime naweza kuja kukabidhi hizi document zako, lakini kama nitakuwa na time enough nitajaribu kuenda kuzibadilisha majina ziwe kwa majina yake.
Mm. Mm.
Lakini hata mimi mwenyewe bro, sikufichi ile situation ambayo sasa mimi napitia hard situation, sababu yani mwisho wa siku nazunguka nikipita pale katika ile nyumba naona hii kitu ndo nilienda nayo mbio mimi mwenyewe mpaka ningesimamisha.
Mm.
Sasa hii nimekuwa ni kama Waswahili wenyewe wanavyosema kwamba walioitia nyumba milango sasa waiona paa. So nikipita pale nikiona hiyo nyumba sometime nasikia kuna venye yani nasikia kama huzuni. Hata saa hii I think venye nimekuita leo na kuja kuonyesha pia watu wa kwamba nimeshaleta hizi document. Mi sioni sahi kama nitaendelea kuhustle tu hapa Kilifi. Nataka niangalie another place yenye mahali naweza kwenda kuhustle, kwa sababu yani nikizunguka nikizunguka nikishapitia pale kwa Saumu bado nikiona ile nyumba, yani kuna feeling ambayo inanipata nasikia. So pia nimefikiria ni vizuri kwenda kubadilisha life mahali pengine. Yeah.
Na Saumu mnaongea naye ama mjaongea naye kwa muda saizi?
Mi nafikiri simu ya mwisho ni ile tulipotoka kule, nilipokuja ile nilimtaarifu tu kwamba nimepatana na Peter, alafu na juzi nikampigia simu kwamba nikamwambia nimeshapata document. Yeah, lakini hatuna urahisi wa kuwasiliana naye kila wakati. Unajua pia sitaki niwe karibu naye sana hivyo. Yeah.
Na ndoa ya Peter sasa na Saumu, kulingana na Peter vile alikuwa anakukabidhi documents, yeye mwenyewe alisema aje?
Mimi nikimwangalia Peter na ile maongezi yake hata namuona nini, Peter ni kama ako na mwanamke mwingine, ushaona? Na siwezi sema ati ni mwanamke mwingine, naweza sema tuseme ni kama yule Peter amekuwa na yule mwanamke for long time, kwa sababu nimechunguza chunguza, kuna mwanamama mwenye namsuspect yeye ndo bibi ya Peter, ambao naona ni kama pia before Saumu ama wakiwa na Saumu tu huyo mama alikuwa. Sasa siwezi jua hapo ni kama huyo mama alikuja before, lakini sasa Peter ni kama yuko na mwanamke mwingine. Unaona, kwa sababu hata pia ni vile nimemwona amejiweka mbali na Saumu nini na nini, huyo mtu ni kama yuko na another life. Lakini siwezi taka kumwambia ati nimwambie niseme hivi kwa sababu ya Saumu ndo aseme anamwacha Peter ati kwa sababu yangu ati namchomea, no. Mimi niko na mambo yangu sahii, niko na maisha yangu, napanga hata kwenda ku hustle another town, sitakuwa area hapa, unaona. Kwa hivyo Saumu tu ajipange, ile kitu ambayo mimi naona ni ya maana nimemsaidia nayo ni kumtafutia tu hizo document, nimwachie, niangalie tu pale Mwenyezi Mungu mimi atanijalia kufanikiwa. Lakini yeye kile ambaye ameenda kutolea jasho huko Saudia ama ni Arabuni ama ni wapi, ni haki yake ni hichi. Nimemsupport mahali yeye mwenyewe ataona tu na majirani watamwambia na wale watu wengine. Hiyo ndo ni msaada wangu. Otherwise wacha mimi niende ning'ang'ane na maisha yangu. Na laana zangu kama pengine nimepata laana pia from my wife, wacha ning'ang'ane niangalie venye tu.
Na your family wife, I mean your wife mmeongea naye mwisho lini?
My wife tangu ile time nilikwambia alienda, mpaka sasa tuseme sijapata communication ya kuonana naye, lakini kuna dadake mwenye hii wakati wa mfungo hapa mwisho mwisho na Idi juzi, kuna dadake mwenye alikuja na my son, kaja tu akaniletea my son, tukatembea tembea na mtoto wangu, nikaenda nikamtembea tembea naye ile. So nikamjaribu kumuuliza detail, lakini dadake akasema oh, nililetwa mtoto sijui nini, lakini mimi nashuku ni sana kama my son alikuwa analia ananitaka. That's why ndo nikaletewa hiyo Idi kula naye Idi na kutembea naye hapa na pale. Sasa nashuku tu my son aliletwa kwa sababu ya usumbufu, lakini kama yeye pia amejichanganya pia na life yake.
So mi nilifurahi kuletwa mtoto wangu, nikala naye Idi, nikatembea tembea naye hapa na pale. Maanake ilikuwa ni kama mchana mmoja tu and then akarejea na mtoto. Ni kama huyo wife wangu mwenyewe alimwambia usimwache na huyo mtoto, wewe mpelekee, na ni kama mtoto wangu ndo ni kama alikuwa ananililia. So nikaja nikashinda naye hiyo siku moja, then nikamwacha akaregea. Kwa hivyo naweza sema kila la heri pia kwa wife wangu, aendelee na life yake. Na mimi nami nitaangalia pale mbe nitashikwa na mimi nitashikamana.
Na sasa kuna pia unajua kuna life ya watoto na kuna life yako. Vile sasa unaenda kujichanganya. Saizi watoto wamefunga shule. Nadhani ingekuwa muda mwafaka wewe kupanga vizuri pia maisha ya watoto wako ama familia yako sasa. Achana na wanawake. Yaani kando na wanawake lazima kuna watoto vile wanafaa kuwa na saizi ndio holiday nzuri sana yenye ungepanga. Sijui kama una plan gani.
Mi tusema kweli, tuseme mi sai sina any plan kwa sababu bado sijapata job. Ni ile hustling ya hapa na pale na wale ambao wanajaribu kunisupport, marafiki kama nyinyi ndo kuniweka ngozi yangu inang'ara hivi. Na tuseme ile kujichangamsha, tuseme kwa happiness ndo maana unaweza niona maybe naonekana tu niko sawa, lakini mi bado sahi sijapata job.
Yeah.
Na nikisema kwamba naweza panga watoto ama nifikirie kuhusu mambo ya watoto hii holiday, sasa nafikiria kuwafanyia nini. Sasa hii ile kitu ambaye mimi na focus ni kuona wapi nitapata kazi, na nikishapata kazi mimi siwezi sahau watoto wangu. Unaona? Lakini sasa lile la maana sasa hii ni kwamba na fight mahali popote ambao nitakuwa napata mkate wa siku, ama hata kama nitapata capital mahali nifungue business, siwezi sahau watoto wangu. Lazima nitarejelea watoto wangu, ama mahali kama nitapata mahali Mungu atanijalia nitaajiriwa, lazima watoto wangu nitawaweka katika medical cover. Mtoto wangu akiwa ni mgonjwa nitahakikisha kwamba nimemsaidia.
Yeah.
Yeah.
Neno tu la mwisho kwa Peter.
Peter, imekuwa kila wakati tukionana na wewe tunatukanana, tunaambiana maneno ambao ni ya kuchomana, lakini kwa sasa hivi mimi siwezi nikasema maneno mabaya yoyote. Ile tu mimi nataka nikwambie ni kwamba nakushukuru. Wewe ni mwanaume ambaye pia naweza sema ni mwanaume ambaye unafikiria mambo ya mbeleni baadaye. Kwa hivyo mimi naweza sema Mungu akujalie na uwe strong. Yeah, na uendelee na maisha yako poa.
Saumu.
Saumu, ile kitu ambaye pia naweza sema naweza kuambia ni kwamba mama, pambana, chunguza mwanaume yote ambaye utaanzisha mahusiano naye sasa, jua muongo ni nani na mkweli ni nani. Na pia mimi nakuombea Mungu upate mume bora na akulee vizuri. Yeah.
Ndio mwisho wa video. Thank you so much guys for watching. Make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, like and share. We always doing it savage. You can do it professional and then.